Kwa hitaji ambayo unaweza kuwa nayo, ile hitaji ikikulisha sana, fanya ange isitume unapoteza imani yako. Haleluya, haleluya. Hitaji ambayo uko nayo maisha yako ikikulilisha sana, imani yako inapotea. Machozi ikivuya, iko vigumu sana mtu kusamehe. Machozi ikivuya, iko vigumu sana mtu kukamata decision ambayo iko sahihi. Na ndio maana watu wengi, Wakristo wengi waliangamia walipopata jaribu, wakalia, wakaamua vibaya, sababu machozi. Na ndio chanzo ya shetani anatupikaka vitu ya maana, anatupitisha mjaribu juu ulie ukamate maamuzi ambayo haiko sahihi. Unasalika ukuu wa Mungu, unasalika nguvu za Mungu sababu ya machozi. Ndio maana pia neme ukionaka jaribu inaanza kulilisha sana, jua shetani anakuingilia kati. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Machozi ikikutoka itakufanya uzubae. Ndio maana utakutanisha watu wengi machozi ilipowatoka wanashindwa kukamata decision ama kutafuta solution. Shetani anaweza lunguza nyumba yako, anakufanya ulio uzubae juu usipate nguvu ya kukamata mai uzimishe ile moto. Shetani anaweza kuweka msomaje, anakufanya uwe mtu wa manunguniko wa kulialia kiasi kwamba unashindwa kutafuta solution. Sasa fanya angalisho, kitu yako ya maana ndio shetani atagusa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kukiri ni nini? Kukiri ni kufungua ama kukubaliwa rasmi kufanya kitu chochote kile. Ndio kukiri nini? Mtu anaweza kuwa ni mchawi lakini hajijui. Kuna watu walipandikizwa uchawi lakini hawajijui. Mewakijua na wanakiri juu ya ule uchawi, wanatangazwa rasmi kuwa wachawi. Acha nikupatie mfano. Mwanajeshi akifanya formation ya kijeshi haruhusiwi na nchi kutumika kabla hajalapishwa, hajakiri. Ilifo kwanza anakiri, après avoir kukiri ndio pale anakubaliwa kirasmi kuingia jeshini ama kupambana. Batu wenyewe wanafanya faculté ya droit watanielewa. Unaweza maliza masomo ya droit lakini hauruhusiwi kutumika. Il faut kwanza unakiri, una prêter serment, unakiri. Ukikiri pale unaruhusiwa kirasmi kukuwa avocat wala maître. Haleluya. Haleluya. Kukiri ndio nakupatia valeur kwa ile masomo yako. Sisi ambao tulifanya medicine, hawezi kuwa médecin de l'État tant que hauya prêter serment. Il faut kwanza una prêter serment, unakamata drapeau, unakiri, una prêter serment kusema kama mimi natumikia mgonjwa katika hali yote, hata kuwa adui yangu, santé yake ni priorité mpaka kufa kwa uko na kiri. Haleluya. Haleluya. Ndio maana unaweza fanya fiançailles pendant 10 ans, tant que hauyakiri hayakuwa ndoa. Wakati mwingine unakutanisha watu wana fiançailles, banamaliza ndoto officiel, bakimaliza mariage banakuya hapa mbele, pasteur yuko hapa, wanakamata pete, wanakiri, mimi Shogombi na mupenda Lwaboshi maisha yangu yote kwa akili na mali, atakuwa mume wangu mpaka kifo kitutenganishe. Pale unakiri. Ukienda kinyume sasa na ile maneno, unakuwa kwenye laana. Bwana Yesu asifiwe.
Meleo angalia sasa. Fia kinachunguliwa tu na garçon. Aya jipresenta kata kwao. Ndio na bwana yangu. Bwana yangu. Yesu anaongea kama dada na bakaka. Bibi yangu nalamuka. Abakuyua hata kwa rafiki. Bibi yangu. Siwenjo vyote. Nasema kwa nasema kweli. Wajogo huko wananiangalia. Ni kweli nasema pale. Mafame. Bonjour. Na kwao wakuyui hata. Na sasa mwe ukifika kwa wanakukimbiza, jua una qualité. Mimi nakuwa mafame. Tunapenda mambo ya kuigaiga sana. Na ndio maana tunaenda tunapeleka maprobleme zenye zikuwa zetu sababu ya vitu ya kuigaiga. Ndio maana nikakwambia asubuhi ya leo, usiige kitu na ujui maana yake. Usiige kitu na ujui kinasignifia nini. Oh, watu wanafanyaka hivi na sisi tunapaswa fanya hivi. Nani kuambia vipi? Na hizi ndio kuna magarçon. Uangalie kwa Facebook, uangalie kwa WhatsApp utaona mastati. Garçon akitafuta avalisha fille pete wanafanyaka. Ndio garçon kia kwanza kwa mfumo wako. Sogea. Kwa natembea grand. Bouger. Da dali sogea. Mama kiongozi sogea. Tembea, tembea, tembea. Wakati mwingine watu wanafanya mifano na ile mifano inavala mwili. Sasa wewe uko unacheza wewe. Si mtu mmoja aseme amina. Mimi niko mwalimu napaswa nifundishe kwa mifano. Grand. Angalia usikue. Sawa, opportunité à ne pas rater. Mtu aiwaki. Sasa wakati uko unaona réseaux sociaux masiku Facebook, WhatsApp. Sasa garçon anatafuta fille pete anafanya kazi. Haujui? Na najua sipatisha. Na wanajua. Wacha mimi nifanzie kwa mfano. Wewe ndio nifanzie kwa mfano. Unanipatisha yao. Na rafiki mko mnaona? Maana mtoto huyu.
Anayua. Anayua.
Msimwambie.
Angalia.
Sema amena. Sema amena. Leo uko naangalia kwa mtandao, garçon vitu ya kuigaiga. Niko nakataa. Leo garçon pour qu'il avalishe fille pete, anakuya nayo ni surprise. Anaweza kuwa msupermarket, anaweza kuwa mkorale, hata mjini. Mwanamke anamwambia hivi, chérie, haiko vya makweli, haiko vya kweli. Tuko tunaigiza tu. Na ufanye na wewe jinsi unavijua. Chérie anakuya hivi, chérie, est-ce que veux-tu m'épouser? Anafanya na pia magoti. Sio anafanya, pia anafanyaka. Pia anafanya. Anamvalisha na pete. Anamvalisha kabisa, anamvalisha anatulia. Tena mambrase. Mambo ya kuiga. Unakutanisha garçon. Mambo ya kuiga. Aliona mseri anavileta mumonde actuel. Vitu ya kuiga. Si wewe ule. Unavalisha pete ushaanza shuka, unapiga magoti. Unavalisha pete. Sasa hivi nakudomine munyumba, oh walikutia kwa madawa, bali kuloga. Ora wewe peke unaanza jisoumettre mbele ya bibi yako. Soumission. Na leo watu wanaona ni mambo ya kawaida. Na niko na watumishi ya Mungu wainjilisti na wanafanya vya vile. Biblia inasema mwanamke atamtii, atakuwa chini, atajisoumettre kwa bwana yake. Meleona na mapasteur, veux-tu m'épouser, veux-tu m'épouser? Bunyumba inakuwa nguvu kama mama kanakuwa ka responsable ukupita, kaanza kamata ma decision. Oh, muniombee ndoa yangu, ndoa yangu. Kumbe kwa maneno yako ulikiri. Si mtu mmoja sema amen. Vie lisie, siku utavalishaka grâce pete. Messie ukishukaka tunakutenga. Haleluya. Haleluya. Tuliona mazungu mseri mnovela.
Na we vile vile unaanza vipi? Maisha ya kweli haikuwake mseri dada, maisha ya kweli haikuwake mseri kaka. Maisha ya kweli ni hii unaishi hapa Kiromoni, unatoka asubuhi unaenda kuka kulake, unarudia unaenda kunyangara, unauza vizore, unakuja unapiga, tunakula na mchana inaisha. Ndio maisha hii. Na leo naangalia foyer za juu ya seri. Leo foyer zinaanza haribika. Bena aliona mseri anapenda sasa appliquer mfoyer. Bena aliona mseri anapenda appliquer au fiançailles. Bena aliona mseri unapenda appliquer kwa bwana yako. Mambo ya seri kuigaiga. Dada, siku bwana wako atapenda kufanyizie vile, mwambie pardon, sitaki ulaani ndoa yetu mbele ya wakati. Mimi njo mke napaswa shuka mbele ya mume wangu. Bwana Yesu asifiwe. Na mwanamke mwenyewe ako anashindwa kushuka mbele ya bwana yake, tukimjua tunamtenga. Mama mseme amena. Leo niko naona pako profeti mmoja kwa réseaux sociaux wa Kinshasa, wanamuita Francis Tatu. Francis kama tatu. Ninaona kwa banamnyolaka wanamtia nzela. Wanamtia nzela. Na hivi vinavuma Bukavu, huko sisi tunaviona sana. Unakutanisha mhubiri kidogo, hana taka upako naye anatia nzela. Mwimbaji kidogo naye na anatia. Hawayo ataomba. Unatabiria vya bongo hapa na unatia. Hayo hata bana mikrofoni, kuimba hata sauti mbili vinakushinda na unatia vitu ya kuigaiga. Unajua vile alivitosha wapi? Unajua agano yenyewe iko nayo yeye na Mungu wake. Unaijua? Sikia nikwambie bien-aimé, katika ulimwengu wa roho maadui wanatushambulia, hawajuaki wewe njoo nani wala nani. Ukipeleka titre moja na ule mtu na unapigwa vita. Acha niongee, na ndio maana unaona leo Mungu nisaidie. Ndio maana unaona leo hata wafie yetu unakuta fie mmoja anavala pete tano kwa vidole. Pete tano kwa vidole. Humu unaonaka. Anavala pete moja hapa, ingine hapa, ingine hapa, ingine hapa, ingine hapa. Unajua hizi pete ni za nini? Oro kila pete kumkono iko na signification yake. Mnajua vile? Kila pete ukidole iko na signification yake. Pete ya uchumba, pete ya umalaya, pete ya nini? Ya ndoa, pete ya nani, ya nini ule? Ya mfiwa. Veve na anavala pete. Sasa unaona anavala pete tunasema huyu ni veve. Mimi naona fille anavala pete vidole yote. Manake ni malaya, ako na bwana, ni mchumba, sijui panakuwa mapepo zile zinapiga kama Marie. Sasa ile pepo ikikutanisha unavala pete na ole wako unavala kidole Marie, ile pepo itakupata. Ndio vile mwanamke tamaa zinawapita, kumbe pepo ya umarie ilishawaingia ndani. Mambo ya kuigaiga, acha kuiga mama, acha kuiga dada, utapeleka wenyewe viko vyako. Tuseme amena, tuseme amena. Leo tuko naona mamodele zinatoka, si modele ya Zuchu, mtu anashonesha kitu kiko kama hapa, hebu naangalia anatembea yote mchia kwa unajiuliza c'est quoi ça? Mtu anachonesha sijui mamodele mapeka sina upele yeyote, anashonesha kanzu haina hata mikono, inaishia huko, ina mwanga huko. Ndio naona mtu akifinyaga kurobe vyote vinashuka, maziwa yote yako nje. Mambo ya kuiga, kila modele inakuwaka na esprit yenyewe ya kumpanyaka. Si mtu mmoja aseme amen. Mambo ya kuiga iko ya mzuri dada. Jisitiri mwili wako, vala mavazi ya heshima. Kama ni Bwana Mungu atakupatia naye. Vitu vya kuigaiga. Mwache niongee. Unakutanisha dada. Unajua Mungu hayaumbaka mtu 100% wala 0%. Elewa hii. Mungu akikuumba Uko na uzuri yako na uko na madhaifu yako. Kukila mwili ya mwanadamu piko vizuri na piko mtu aliumbiwa na sura ya mzuri, ukiangalia ni wa kiana, na ukiangalia miguu yake iko saka cheche. Piko mtu ukiangalia kabisa taille yake ni Y, yule anavimba chini. Piko fille aliumbiwa, unaangalia ni wa kiana, mimi ukiangalia kifua yake ni yapatapata. Sasa Mungu anaumba vizuri nabii, mtu ana 100% kumwili yake. Sasa wewe hujielewi. Na ndio maana wakati utajua udhaifu yako hautatupatia mubaya. Kuko mtu yuko na miguu ya kupengama ya hivi nani fi anapenda naye avale jupe ya mfupi, ile miguu yako utuone tuipeleke wapi? Huko fie kuna miguu ya kukaza sasa ya garçon. Wewe unaangalia miguu sema huyu ni garçon ni joueuse ama tuvalie robe ya mrefu dada, funika miguu yako ni aibu kwetu. Sema amen. Sema amen. Simwache niongee. Wewe ujioni. Biko mtu aliumbiwa hawezi wala utalo. Lakini na wewe juu ya kuiga na mimi navala utalo. Mimi niliona mfete. Dada mmoja ayatembesha utalo. Juu ni fête na ashavala utalo. Yolo. Ndio unatembea miguu yote. Finalement viatu vikashindika akavivua, akaibana mikono. Zoea venye unazoea. Acha mambo ya kuiga gra, acha mambo ya kuiga dada. Elewa madhaifu yako, ujipange sawa. Si mtu mmoja aseme amena. Si mtu mmoja aseme amena. Vitu ya kuiga iga haiko ya mzuri. Mambo ya kuiga haiko ya bien. Unajielewa? Mungu alikuumba wewe, unajijua na udhaifu yako. Mimi naona penda uvale mgongo, nguo yenyewe mgongo teko wazi, sina upele. Ona sasa mgongo kana kauka, kuza kandege, wewe uchaku tufunikile aibu. Na inaambiaka Elisha, haungeacha kipara yako wazi, haungeweza laani wale watoto. Kama uko Elisha, vala chapeau, watoto wasikutukane kipara. Dunia inasemaka kuvenye ilifanya nini? Iliona. Na leo oh, bana nisemaka, mimi bana nisema, bana nikosesha amani. Tunakusema juu ya nini? Juu vitu tunakuona. Siwache. Siwache. Mungu alikuumba vile, jikubali. Alikuumba hauna tai, hauna tai, bakia vile. Kama Mungu alikuumba faire repasser sawa. Jiji Mungu atakuletea Bwana, Bwana penda vile kisi huko. Ni mashifoni ushatia sasa, ndio unatembea kimoja kushuka huku, kingine kiko huku. Unajiuliza hizi vodo zilipengamaka eh. Sema amena. Sema amena. Hatutakuwaka sawa. Weka hii mkichwa yako. Kila mtu iko na karama yake yenye Mungu alimpatiaka. Jikubali jinsi uko na jina la Bwana litatukuzwa. Sema amena. Haiko kila mtu aliumbiwa kuhubiri. Wanaweza kutia hapo na chapa mbuzi na late très bien. Hapo watetemeka wewe wote. Unaona sema Yakobo, bali sema Ayubu. Confusion totale. Wanatafuta ufunuo muagano la kale na iko muagano jipya. Vitu ya kuiga. Tunakuwa kiroho, tunaona vya mingi na Mungu atupatia wao wa hekima hapa. Anaona vya mingi ananyamaza. Na wakati yoyote unakutana watu wanajazwa hata mkanisa vya bongo na maombi. Sasa vya bongo, vya bongo, ka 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 ko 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 ko. Unajua hii ni bunduki ni nini? Ka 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 ko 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 ko. Mtu anaingia wala eh. Ka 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 go go go. Tabiri sasa tutafsirie hakuna. Ni kutuambie tu tunaiwaka. Oh, bali nioneshe, bali kuonesha nini? Bali kuonesha nini? Juu fulani alioneshewa na unapenda uoneshewe. Na mimi nilioneshewa nini? Leo ya kufonde fonde. Tunaiwaka hata tunikala kimya, tunaiwaka.
Bwana Yesu akubariki sana. Bwana Yesu akubariki sana. Acha nimalize. Kukiri ni nguvu ya kuamini. Sikia hii. Kukiri ni nguvu ya kuamini. Unapokiri unatengeneza picha ndani ya maisha yako. Mungu akubariki mama yangu. Ningoja sema hivi unaikala isaa yote ya ushimama. Sijui nataka maliza na wewe ulete. Bwana Yesu akubariki sana. Kukiri ni kuamini. Ndio somo niko nayo. Kukiri ni kuamini. Unapokiri unatengeneza picha ndani ya maisha yako. Kuko picha yenye ingaliki muweye sababu au yakiri. Mungu akubariki mama. Kuko picha yenye ingaliki muweye juu au yakiri. Acha nikupatie mfano. Angalia mtoto mwenye wa soda baliwaka wazazi yake, kisha kuna akili timamu, anaona sema wazazi yake baba na mama namuua. Ule mtoto anajumbiaka picha ya soda ni mtu mbaya. Kila wakati akikutana na soda, ile picha, tunaelewana? Ile picha anaiona, akiona tu soda anakumbuka picha ya mubaya yenye kwa soda. Ndio maana kila kitu unachokiri kuna picha ambayo unajiumbiaka. Elewa hii, mtoto mwenye alienda kwa hospitali alitunziwa sana, hata ngaliki mtoto mdogo, akiona mtu mwenye anavala blouse blanche anafanya nini? Anaanza lia, anaogopa, sababu kuna picha yenye atachumbia mwakili yake. Aussi longtemps uko na ile picha ya umasikini muwe, aussi longtemps uko na picha sijui ya matrouble muwe, aussi longtemps uko na picha ya chômage, hauwezi ukaendelea. Ndio maana kukiri ni kutoa picha ya mubaya na kuchumbia picha ya mzuri. Kama daktari alikuambia utazalaka, wewe kiri mimi niko nyabade. Kama alikuambia utakufa, wewe kiri uzima iko mweye. Kama alikuambiaka utapata échec, kiri réussite kwa jina la Yesu Kristo. Asubuhi ya leo natamani ukiri juu ya maisha yako. Kwa wema tuombe Mungu. Sitaki nikupeleke mbali.
Nichoke.
Kwa wema tuombe Mungu.
Siwezi tushazoea.
Kwa wema tuombe Mungu.
Hapana.
Hauendelei leo sababu kuna picha ambayo iko moyo yako. Hauendelei leo sababu kuna maneno ambayo mwenyewe unatamka. Biblia inasema mzuri, umetekwa kwa maneno ya kinywa chako. Umetekwa kwa maneno ya kinywa chako wewe peke. Ndio maana asubuhi ya leo natamani uombe Mungu. Kiri mambo mazuri, hapana mambo madhaifu. Kiri maneno mazuri juu ya watoto wako. Kiri maneno mazuri juu ya jamaa yako. Kiri maneno mazuri juu ya huduma yako. Kiri maneno mazuri juu ya maisha yako. Hata kukiri madhaifu, ukikiri madhaifu utaishi madhaifu. Ukikiri mema utaishi mema. Asubuhi ya leo natamani usogeze moyo wako. Kuna maneno ambayo utatamka, kuna maneno ambayo utakiri, kuna maneno ambayo utajitengenezea. Jitengenezee picha ya réussite tena katika maisha yako. Nasikia mtu mmoja aombe Mungu mahali hapa. Uwe mtoto uwe mkubwa, omba omba. Maisha ambayo unayaishi haiko maisha mazuri. Natamani uchange picha. Picha ya chômage uitoe, kiri travail maisha yako. Kiri maneno mazuri katika kinywa chako. Kiri maneno ya mzuri katika kinywa chako. Wewe mwenyewe ukiri. Wote waliokiri maneno mazuri waliishi vizuri. Karibu kwa maombi, karibu kwa maombi, karibu kwa maombi. Sijaona mtu mmoja naomba. Natamani uombe Mungu, natamani uombe Mungu. Hata kuangalia ndugu yako, lakini unajua maisha unapitia. Wewe unajua kipindi unapitia. Wakati mwingine umeona blockage ya maisha yako, kumbe tokana na wewe peke maneno unayoyatamka, mie sitaendeleaka. Naonaka familia yangu wote walipeleka mimba na mimi napeleka mimba. Nilionaka baba yangu akulungaka alikuwa maskini, yuko sasa jamaa yetu iko laana, leo tuko na mikosi. Lakini asubuhi ya leo nakuambia kiri, kiri maneno mazuri.
Lakini asubuhi ya leo niko nakutangazia kuna neema ya kipekee, kuna neema ya kipekee. Kiri kwa kinywa chako, kiri kwa kinywa chako na mkumbuka Ezekiel, Mungu akamwambia kiri juu ya mifupa hii, tabiri juu ya mifupa hii, na mifupa hii ikatiwa uhai. Ezekiel alipokiri, mifupa ikasimama, ikakuwa jeshi kubwa. Asubuhi ya leo natamani ukiri. Sijasikia mtu mmoja anaomba, sijasikia mtu mmoja anaomba. Omba cha ndugu yako, unajijua na maisha yako, unajijua na maisha yako. Kiri, kiri, kiri.